BMP TV Professional Update.
Habari za asubuhi ndugu mtazamaji na msikivu popote ulipo. Karibu kwenye taarifa kuu ya habari ya asubuhi ya leo kwenye studio yetu ya BMP TV Online. Leo ni tarehe 14 Agosti 2025 na tunakutangazia moja kwa moja kutoka makao makuu yetu hapa nchini Tanzania. Nikikukaribisha katika dakika hizi muhimu ambazo tunakuletea habari zote kuu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kote. Asubuhi hii, macho na masikio ya dunia yanageukia tena mashariki mwa Kongo ambako kundi la waasi la AFC M23 limetangaza hatua inayozua mjadala mkubwa wa kisiasa na kisheria. Kundi hilo limeunda kamisheni ya kufufua na kuendesha mpya mfumo wa utoaji wa haki katika maeneo inayodhibiti, hatua inayopigwa vikali na watetezi wa haki za binadamu. Pia tutazungumzia huko Kinshasa ambako Rais Felix Tshisekedi Tshilombo ameshiriki katika mkutano wa kilele wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ni AFC na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika ambao ni SADC. Ni mkutano wa kidiplomasia wa ngazi ya juu uliolenga kujadili mustakabali wa amani na usalama wa kikanda hasa katika ukanda wa maziwa makuu. Kuna taarifa hizo kuu na nyingine nyingi ziko mbele yetu katika taarifa yetu ya asubuhi ya leo, lakini kwanza tuangalie muhtasari wa habari zetu. Hali ya kisiasa na usalama inaendelea kuchukua mwelekeo tata kufuatia tangazo jipya la kundi la waasi la AFC au M23. Kinshasa, Rais Felix Tshisekedi ashiriki mkutano wa kilele wa pamoja wa AFC na SADC kwa njia ya mtandao, akiwaleta pamoja viongozi wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika kujadili mustakabali wa amani na usalama wa kikanda. Viongozi wa Zambia, Rwanda, Zimbabwe na Kenya washiriki moja kwa moja, huku Uganda na Burundi zikiwasilishwa na makamu wa marais wao, na Angola, Madagascar na Somalia na mawaziri wa mambo ya nje. Rais wa zamani wa Botswana Eric Masisi ajiunga rasmi na timu ya wawekezaji wa mazungumzo ya amani EAC na SADC kukamilisha idadi ya watu watano wenye jukumu la kufanikisha maridhiano ya kisiasa na kusitisha mapigano. Serikali ya DRC yapongeza mshikamano wa kikanda huku mashirika ya kiraia yakikataa maamuzi ya mkutano wa leo yatekelezwe kwa vitendo na si kubaki kwenye makaratasi. Kuna hayo na mengineyo, jiunge mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii yetu ya asubuhi ya leo pamoja na BMP TV Online ili uweze kujua mengi yanayojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya kisiasa na usalama inaendelea kuchukua mwelekeo tata kufuatia tangazo jipya la kikundi la waasi la AFC M23. Kundi hili ambalo limekuwa likihusishwa na mapigano ya muda mrefu katika eneo la mashariki limetangaza kuanzisha kamisheni maalumu itakayosimamia na kufufua upya mfumo wa utoaji haki katika maeneo yote linaloyadhibiti. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kutoka kwenye maeneo hayo, kamisheni hii inalenga kuanzisha rasmi mamlaka za kimahakama, kusimamia kesi za raia na migogoro mbalimbali, pamoja na kutoa miongozo ya usimamizi wa sheria chini ya utawala wa M23. Viongozi wa kundi hilo wanadai kuwa hatua hii inalenga kuleta nidhamu na kurejesha taratibu za kisheria ambazo kwa maoni yao zimeporomoka kutokana na machafuko ya muda mrefu.
Hata hivyo, wakili wa haki za binadamu na mashirika ya kiraia yamepinga vikali mpango huu, yakieleza kuwa hakuna msingi wowote wa kisheria katika kikatiba au kiserikali. Kwa mujibu wa wanasheria na wanaharakati wa haki za binadamu, utoaji haki na jukumu la serikali halali kupitia taasisi zake kama mahakama na ofisi ya mwendesha mashtaka, na si jukumu la makundi yenye silaha ambalo kisheria yanachukuliwa kuwa hayana mamlaka ya kuendesha shughuli za kiutawala. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema hatua hii ya AFC M23 inaweza kutazamwa kama mkakati wa kuhalalisha udhibiti wao wa ardhi na kuimarisha utawala wao wa kivita mbele ya jamii za wenyeji na jumuiya ya kimataifa. Wengine wanaona huu ni ujaribio wa kujenga mfumo sambamba wa serikali katika maeneo yaliyotwaliwa, jambo linaloelezwa kuongeza mgawanyiko wa kisiasa na kijiografia nchini. Muktadha wa hali inatokana na zaidi ya muongo mmoja wa mivutano kati ya serikali ya Kinshasa na kundi la M23 ambalo mara nyingi limetumiwa kupokea msaada wa kijeshi na kifedha kutoka mataifa jirani, hususan Rwanda. Madai ambayo Kigali mara kwa mara inayakanusha. Kwa kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, mapigano yametangazika tena na kusababisha maelfu ya raia yakahama makazi yao huku hali ya binadamu ikizorota kwa kasi. Wananchi wa maeneo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini wanasema wanaishi katika hali ya hofu, ukosefu wa uhakika na maisha na wasiwasi wa mustakabali. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yameonya kwamba ikiwa hali ya kisiasa na kiusalama haitaimarika, hatua kama hizi za kuanzisha mifumo ya kisheria ya kivita zinaweza kuongeza mateso kwa raia, kuvuruga zaidi mpango wa amani na kuchochea mapigano mapya. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado haijatoa tamko rasmi kuhusu tangazo la AFC, lakini wachambuzi wanatarajia kwamba uamuzi huo utaleta majibu makali kutokana na msukosuko unaoendelea huko, pamoja na msimamo wa wazi kutoka kwa mashirika na kikanda ya jumuiya ya kimataifa. Hali hii inaendelea kuonyesha kuwa mgogoro wa mashariki mwa Kongo si tu suala la kijeshi, bali pia ni la kisiasa, kijamii na kiuchumi, linalohitaji suluhu ya kina na ya kudumu itakayozingatia haki, usalama na heshima kwa mamlaka halali ya kitaifa. Kinshasa. Katika ofisi zake zilizopo kwenye mji wa Umoja wa Afrika mjini Kinshasa, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ameshiriki katika kikao cha kilele cha pamoja cha Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Mkutano huu uliofanyika kwa njia ya mtandao amewaleta pamoja viongozi wakuu na wawakilishi wa mataifa wanachama wa jumuiya hizo mbili, ikiwa ni mwendelezo wa majadiliano yaliyoanza tarehe 1 Agosti 2025. Lengo kuu lilikuwa ni kujadili mustakabali wa amani na hatua za pamoja za kukubaliana na changamoto za usalama, hususan zile zinazoridhiana mashariki mwa DRC. Ushiriki wa viongozi mbali na Rais Felix Tshisekedi, mkutano uliohudhuriwa moja kwa moja na Rais wa Zambia, Rais wa Rwanda, Rais wa Zimbabwe na Rais wa Kenya. Mataifa ya Uganda na Burundi yaliwakilishwa na makamu wa marais wao. Hii inakamilisha idadi ya viongozi watano waandamizi watakaosimamia mchakato wa mazungumzo na maridhiano.
Waratibu hao watahusika katika kuunganisha juhudi za kisiasa za EAC na SADC katika mchakato amani, kuweka ratiba ya mazungumzo ya moja kwa moja katika pande hasimu, kusimamia utekelezaji wa makubaliano ya muda mfupi na mrefu, kushauri viongozi wa kikanda juu ya hatua bora za kudumu na za kurejesha utulivu. Wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia wanasema mkutano huu ni ishara ya mshikamano wa kikanda na uthibitisho kwamba changamoto za usalama mashariki mwa Kongo haziwezi kutatuliwa na taifa moja peke yake. Ushirikiano wa EAC na SADC unalenga kuunganisha nguvu za kisiasa, kijeshi na kiuchumi ili kupata suluhu la kudumu. Kwa upande wa wananchi wa mashariki mwa DRC, matumizi yameelezwa kwa maamuzi haya mapya, ingawa mashirika ya kiraia yameonya kuwa hatua hizi lazima zifuatwe na utekelezaji wa haraka na sio kubaki kama makubaliano kwenye karatasi pekee. Mkutano huu umefanyika wakati mgogoro mashariki mwa DRC ukiendelea, ambapo mapigano kati ya vikosi vya serikali na makundi ya waasi hasa M23 yamelazimishwa maelfu ya raia kukimbia makazi yao. Hatua ya kumshirikisha rais wa zamani Masisi katika timu ya wawekezaji inatazamiwa kuongeza uzoefu na heshima ya kidiplomasia katika mazungumzo yajayo, hasa kutokana na nafasi zake katika kisiasa na kikanda. Kwa jumla, kikao hiki kimeacha ujumbe mmoja mkubwa: amani ya kudumu inahitaji mshikamano wa kikanda, dhamira ya kisiasa na dhati ya ushirikiano wa karibu katika jumuiya ya kikanda ya jumuiya ya kimataifa. Na ndio mwisho wa update yetu ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Shukrani kwako ambaye ulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari ya leo. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila panapokucha. Asante.
BMP TV Professional Update.